Bro, mazingira ninayo. Nilienda kuchukulia kweli. Baada ya sekesekero hapo nikamua nigaili kurudi tena huku. Sema leo nikamua nizunguke nacho kidude nikupatie kidude chako.
Ah, kwa hiyo una mkongo hapo. Sawa, nipe vumbi langu, alafu nipe na chenji yangu 5,000.
Kidude 10,000.
Kidude 10,000 vipi wewe umesema na 5,000 wewe?
Ah, nimekuta bei zingine kabisa zimepanda yani.
Mimi mwenyewe nilihisi tu, nilijua kwamba wewe umejichanganya. Bei yake ni shilingi 10,000. Mimi kuna mtu mmoja kutoka official, huyo mimi ndio nilikuwa nanunua kwa shilingi 10,000. Umeelewa vizuri? Alete basi dogo.
Chachandu, oh, chachandu, eh.
Kidude hapa, lakini kumbuka kabisa brother. Vichwa vile vikishirikiana unaweza kupata maana yake, lakini kuliko nguvu ya hii.
Acha upumbavu wewe. Yaani kitu ambacho ukielewi pia. Sio kama mimi ndo naenda kumtumikia mke wangu, hapana. Mtu mwingine kasaka niagiza. Vichwa viwili nataka kichwa chako na kihusike. Eh, wewe utembee na mke wangu nataka, au sio?
Sina
Acha upumbavu. Haya, chukua kofia lako ondoka hapa. Toka hapa. Cheupe dawa we, nitakupiga lafu baiti mimi.
dharau. Nitakukanda.
Eh. Una shingo nzuri sana. Haya, nenda mchumba. Eti mchumba nani? Dogo. Toka hapa.
Afu bro.
Na mimi naonea dogo. Wewe akwambia usione dogo, unae kambale, unae kambale, kambale nitamweza wapi? Ah, wadogo wadogo unawabinya sehemu kama hizi kwenye ukuta unaonyesha usela wa zamani. Ng'ombe mwenyewe kitambo nilikuwa si sela. Kipindi niko nakaa Temeke hapo. Yaani kidude hiki ndio bei ya 10,000 jamani. Lakini bora nimpelekee hiki yule Mpemba kuliko akiniona akaniambia wewe 30,000 yangu, 30,000 yangu. Sasa bora hiki cha 10,000 nikampelekea, atakitumia hata siku nyingine. Ndio chumvi, ah sawa basi nenda, haya naenda chumvi, haya basi wewe nenda, watu wanamwambia vile. Let's go.
Huyu mwanamke huyu bwana unipa matatizo na familia yake. Sasa kaenda wapi naye? Sema baridi, kwani kamchiki juu.
Ah, icheche. Ah, mbuzi kala mbuzi. Ah, chuma kikoli moto kinawaka moto, yani chuma cha Mjerumani hiki. Ah, reli kwa reli. Sogea pembeni, treni inapita hiyo. Pong. Ah. Sasa hapa mimi naenda wapi hapa? Yaani mzalamu mimi nimekuwa mkiwa ghafla. Ah, choni miangu. Naselela kwa wapi mimi hapo, naseleleka vipi? Kwa mama mkwi pamoto, nyumbani pamoto. Yule bwana anataka na pete yake, yule mzee yule si kijana moto. Ah, hiyo naita kamati ya moto hii. Mjomba Seche Mauzo, nakubali baba usia wako bwana. Kifacho mtu chake bwana, mimi ngoja nichore tu. Ah, ile laptop ile. Ah, ile itanistiri ile. Itaniokoa katika haya matatizo ya hapa na pale. Bade. Zuchumo.
Ah, bi mkubwa, naweza kusema kwamba ushahidi umekamilika.
Aise, habari nzuri. Nimefurahi sana kijana wangu. Nyinyi ndio vijana mnaotakiwa katika taifa hili kwa kweli. Yaani unapopata jambo unasimama nalo kama la kwako. Nashukuru sana mwanangu. Kwa hiyo nataka kuniambia umeshampata yule binti anapoishi nyumbani kwake?
Yaani ninavyokuambia bi mkubwa, napajua nyumbani kwake, na isitoshi yule mme wake mimi ni blaza yangu kindakindaki, yani toka kitambo mimi nafanya naye michongo, yani toka kitambo na hicho sinajua, toka nipo shule tulikuwa tunafanya michongo wote. Sasa bi mkubwa, mimi tulikuwa nakifikiria kwenye ubongo wangu wa Blangata, tuongozane wote mguu mbili mguu mosi, tufike paka nyumbani kwake nikakuonesha anapoishi.
Kwenda wote mwanangu, kwa sasa nitakudanganya. Yaani hapa katikati nimekuwa na pilika pilika nyingi. Kuna kijana wangu na mke wake walikuwa na changamoto nyingi mno.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Miguu yangu ni mibovu kwa kweli. Kwa hiyo haina shida, lakini nitawapigia maaskari pale ofisini kwangu, utaongozana nao. Haina shida.
Basi usiwaze bi mkubwa, mimi kila kitu tukiongea niko upande wako.
Sawa sawa, ngoja niwataarifu.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Na dhumuni la kuja hapa mtaalamu. Mke wangu mimi amenitoka. Siku zinasonga, mke wangu namtafuta mpaka leo sijamuona. Namaanisha kuwa mke wangu amepotea mtaalamu. Nahangaika huku na kule, lakini sijafanikiwa kumuona mke wangu.
Asante sana Mzee Kilonga. Nashukuru sana kwa msaada wako. Ila ili jambo ni tumelifanya kwa siri sana. Basi naomba liendelee kuwa siri baina yangu mimi na wewe. Asijue mtu mwingine wa aina yoyote.
Usijali binti, ni wajibu wangu kukusaidia, kwani hii ni kazi yangu. Ila bado niko pale pale. Ni vipi kuhusu lile swala nililokuambia?
Swala lako nalielewa vizuri sana. Lakini hilo swala lako ni haliwezekani kabisa. Na ndio maana hata katika matibabu nimeamua tu kukulipa kwa sababu kuepusha hizi lawama ndogo ndogo zitakazokuja kujitokeza baadaye.
Kwa jinsi ulivyonielezea, fika inaonekana mke wako kuna tatizo ambalo limemtokea,
Huu unaoona hapa ni ugeni wako.
Sawa, ugeni wangu labda niwaulize, ni ndugu wa mume wangu au ni marafiki zake?
Sisi sio ndugu ya mume wako wala sio rafiki wa mume wako. Sisi tunaotuona hapa ni jeshi la polisi. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
kwa sababu siku ya mwisho kufika hapa kwangu nilimpa dawa na nikampa masharti jinsi ya kutumia, na endapo atayakosea basi kuna tatizo litamjiri. Kwa hiyo inawezekana kuna masharti ambayo amekosea juu ya dawa aliyompa. Hivyo basi nakusihi endelea kumtafuta, usichoke, na utampata. Ila utakapompata uhakikishe unamleta hapa ili niweze kumsaidia.
Mtaalamu, nitawezaje kumpata aliyekuwa nimezunguka kila kona kama nilivyokuambia? Sijamuona. Sasa nitampataje? Sasa nizunguke tu mpaka wapi? Basi sawa mtaalamu, acha mimi nikahangaike.
Binti, usiadaike na hao vijana. Mimi niko tayari kukuhudumia kwa chochote. Mapenzi hayana uzee, mtu yoyote anapaswa kupenda.
Kilonga, naelewa vizuri sana kama unaweza kunihudumia na naelewa vizuri sana kwamba wazee wanaweza kuhudumia, lakini kumbuka mimi ni mke wa mtu na siwezi nikajizalilisha kuzalilisha utu wangu kwa ajili tu ya mambo ya dakika moja tu ya kupita. Nimeolewa, nina ndoa yangu na najiheshimu katika ndoa yangu. Naomba ishi katika mipaka yako kama vile daktari ambaye unisaidia, na mimi nitaishi katika mipaka yangu. Hilo jambo haliwezekani na halitokuja kuwezekana. Sahau.
Sawa, nenda mwanao kwenda.
Jamani, jambo la kushukuru kubwa kuliko yote, tumeshamkamata Funda na Funda tumeshampeleka mahakamani, na ushahidi unaonyesha kila kitu kuwa huyu bwana amehusika kwa kiasi kikubwa kikubwa ambacho tunafikiri na kuacha mahakama iweze kuamua ni lini sasa anapangiwa kesi ya kwenda kusikilizwa, maana mahakama ndio mahala pa kutafsiri sheria. Kwa hiyo tuache mahakama itamhukumu.
Cha kwanza natakiwa tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna cha kufanya, imeshatokea. Ila hata kama kesi ikiwa mahakamani tayari tushapungukiwa sisi. Ninachoona tushukuru tu Mungu, labda sio riziki yetu. Ila muda mwingine nafikiria kaondoka huyu mmoja na maumivu, Wangeondoka wote wawili, si ningekufuru mimi. Nahisi ningekufuru. Karibu sana mwanangu. Karibu. Mimi ni mama yako.
Inaonekana fika kazi yangu imetimia. Kile nilichokuwa nimekihitaji kimekuwa. Imebaki kazi moja, kutoa uhai wake.
Mimi ni mamako kabisa, mamako mdogo ambaye nimekulea na ukatoka kwenye mikono yangu. Karibu tena nyumbani.
Mdogo, usilie. Ukilia unaniliza, unanikumbusha ukiwa wa mdogo wangu na mama yangu mzazi. Mimi nadhani huu muda sio wa kukaa na kulaumiana Isa. Mimi nafikiri huu ni muda wa kuwasiliana na ndugu, tujue ni namna gani ya kuweza kustiri mwili ndani wa mdogo wangu.
Ya, ni kweli kama alivyosema kaka. Kwa huu muda tumeshakosea sisi kama wenenu, hakuna haja tena kuendeleza yale makosa. Sasa huu ni muda wa nyie wazazi wetu kutupokea na kutukubali, kwa sababu kukosea ni moja kati ya changamoto ambazo vijana au binadamu yote anaweza kukutana nazo kwenye haya maisha. Hivyo basi ningependa pia kuomba tena msamaha na radhi zenu pia nyie kama wazazi wetu kutukubali na kutupokea.
Ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana kuijua familia yetu, kwa sababu tungeweza kuihukumu familia yetu na kuifanyia majambo mabaya bila kufahamu, au sio?
Ya, ni kweli kaka. Kwa sasa tuhangaike na msiba ndugu yetu.
Mji ubaruba king'ang'a chura ushaharibu nini? Maana mnipigia simu nije kitoa polisi. Nafika hapa nyinyi nakukuta nje. Kajua tayari ushaharibu kama kipindi kile chuga, yani dakika 2 mbele mzee, ucheleweshi.
Hapana mjabala. Unajua kuna siku tulikaa tukawa tunazungumza habari za wake zetu. Sasa yule mwanamke wangu ndio nilikuwa namzungumzia, amekamatwa na mapolisi, yupo ndani, na kinachonitatiza zaidi sijajua kosa lake ni nini. Yaani wamekuja tu nyumbani wamemchukua, alafu ukizingatia ni mjamzito. Yaani kidogo imenichanganya, nikasema hebu nikupigie simu mshikaji wangu uje hapa tushauriane juu ya hili, tunafanyaje?
Kwa ina maana mamnyude umemchukua umemtilinye humo ndichi. Yesu wangu na Maria. Hii mtu tukamwangalie kwanza nimuone asiye tujue tunafanyaje, maana huku ndani na kwa soko zuri babra unajua eh?
Vipi?
Salama tu. Unaongea na afande nywele zimekaa kama matembele, sio kitu kizuri bana. Ungeniambia mapema ni na nini yeke sawa. Huu unayemwona hapa bwana na mimi ni marafiki.
Mabuti, upo?
Nipo, inakuwaje lao?
Safi, kwema.
Kwema kabisa mwanangu, kitambo sana.
Kitambo sijakuona.
Ndio hivyo mwanangu, mimi naishi mtaa huu hapo nyuma hapo, si unajua. Niko hapo lakini sema nini? Kichwa changu hakipo sawa mwanangu. Mke wangu tokea jana namtafuta hapa simuoni.
Kwani wewe mke wako yupo vipi labda?
Mke wangu kichwani kama vile ana nywele fulani kaziachia hivi kama za wigi. Si unajua? Alafu ana gauni fulani hivi kifupi. Hapa na tattoo.
Mkeo ndio yupo hivyo?
Ndio.
Una uhakika?
Lau. Mimi na akili timamu mwanangu, mke wangu namjua.
Njoo.
Vipi?
Sasa kipindi ambapo niko mtaani kwangu, huyu familia yangu alinizia ngora. Baada ya kupiga kitingilingilia hapo akaniambia njoo hapa kituo polisi hapa bwana, kuna majanga. Kaambia basi winji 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 fasi ya yeye na timba hapo. Mimi nikasogea mpaka hapa. Nilipokutana naye hapa akanielezea bwana shida yake ni kwamba mke wake amekamatwa huko Nyeri. Nikamwambia basi haina shida ise bwana, mke wako yeye bwana ukija kuangalia ni mjamzito na nini ana kitambi. Kwa hiyo kukaa huku ndichi sio vizuri. Huku ndani ni kubaya. Kwa hiyo tuangalie hapo jinsi gani kuongea na mwafande, tujue kwanza amefanya nini. Sio, unanielewa eh? Alafu tuangalie jinsi gani anaweza kumsaidia.
Kuweza kumsaidia.
Mpaka mnafika hapa kituoni, mmeshajua tatizo la mke wenu ni nini?
Hapana afande, kiukweli hatujajua amefanya kosa gani, na hata hivyo tulikuwa tunaomba tumuone ili tuzungumze naye japo kwa uchache.
Na kwa huu muda huwa haturuhusu watu kuongea na watuhumiwa, lakini kwa sababu mmeniomba, naweza nikawapa dakika moja tu mkazungumza naye kwa masharti. Ukifika pale usisogelee kabisa geti, kaa mbali, kisha zungumza na ndugu yako, tumia dakika
moja.
Twende.
Kaka, hapa ndo tumefika. Na hivyo unavyomwona analia, wala hata usishangae. Ndo kawaida yake kuigiza. Kwa sababu anajua amenikosea. Na yeye ndo muhusika.
Mke wangu. Kwa hiyo nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Samahani mwanangu. Ni kweli kuna mwanamke humo ndani unaishi naye tofauti na huyo?
Huyu mwanamke anayezungumzia hapo mke wangu aliyekuwa tumetalakana tukaachana, kweli yumo ndani, lakini sasa aongei, acheki, wala hazungumzi, amekufa.
Mbona sielewi?
Sikiliza kakaangu, nenda kwanza ndani ukamhakikishe kama ndio yeye mkeo ama sie.
Nisikilize basi Sasha.
Naomba niache. Hivi wewe ni mwanaume gani huwezi kufanya chochote mpaka kutumia kilemba? Eh? Mimi natoka kwa mume wangu, imradi je kulizika kwako wewe, kumbe nawe mauzauza mtupu. Jana umenicholesha hapa. Na leo nimekuja tena unaniambia wewe mpaka nisubirie kilemba mpaka kije. Kwa hiyo unataka kuendelea kunichosha. Mimi nikirudi nyumbani kwa mume wangu kama naumwa, wewe huku nyumbani kwako unafurahi, sio? Sasa sikia Shunda. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Ni bora nibaki kwa mume wangu ambaye anatumia nguvu zake vizuri kuliko mtu wewe unayetumia kilemba. Hapana, sitoweza Shunda.
Anyways, I got you. I got you Sasha. Sawa sawa. Basi mimi naomba tu nielewe. Sio kama mimi siwezi kufanya pasipo kutumia hilo vumbi. Hapana, isipokuwa mazoea. Nishazoea Sasha, basi jaribu kunielewa tafadhali.
Sikia nikwambie Shunda, achana na mimi na kuanzia leo nipotezee. Achana na mimi kabisa.
Sijatanielewa huyu. Manake jana nimemkimbia. Ila leo kwa sababu nimekuja nacho. Ataelewa tu, atakitumia hata kwa siku nyingine.
Basi njoo, njoo basi. Njoo.
Hapana, siwezi. Niache.
Basi nisikilize basi nikwambie.
CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh.
Chachandu, ah,